Wale viongozi wa vyama vya kitume ngazi ya parokia, ngazi ya kanda na jumuiya, na viongozi wote ambao hawajasimikwa, tunaomba waje hapa mbele ili basi waweze kusimikwa. Baada ya hapo itafuata kusimika viongozi wa kamati tendaji halmashauri parokia. Tunaomba mje hapa mbele viongozi ambao tuliowataja mwanzoni.
1, 2, 3.
Ninaapa mbele ya Mungu na kanisa lake Katoliki kuwa nimekubali kuwa kiongozi kama nilivyochaguliwa. Naahidi kufanya kazi kwa kufuata katiba ya Halmashauri ya Walei Tanzania na mwongozo wa uongozi wa kanisa kama nitakavyotakiwa kufanya hivyo, nikishirikiana na walei wenzangu nafasi niliyochaguliwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mungu Mwenyezi awabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Natakia utume mwema. Basi tunaomba kamati tendaji, wao wataapa mmoja mmoja.
Mimi Casimir Faustin Nkuba naapa kuwa katika utumishi wangu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya mwenyekiti wa Halmashauri ya Walei Parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili Mavurunza, nitalinda, kutetea na kuiishi imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume kama nilivyokiri na kuiungama wakati wa ubatizo wangu na kipaimara. Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Halmashauri ya Walei Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mwaminifu kwa kanisa na uongozi hierarkia wa kanisa. Nitalitumikia kanisa na waamini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa, nikihakikisha natenda haki daima bila upendeleo. Nitashauri hierarkia kwa uadilifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima na kwa maslahi ya kanisa. Na hapa katika utumishi wangu kama kiongozi katika kanisa, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwa mcha Mungu na mtu wa sala na ibada, ili nipate kweli kuwa chumvi, chachu, mwanga na kioo kwa jamii ninayoiongoza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Amori Pascal Manyai naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, nitalinda, kutetea na kuishi imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume kama nilivyokiri na kuiungama wakati wa ubatizo wangu na kipaimara. Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Halmashauri ya Walei Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mwaminifu kwa kanisa na uongozi irakia wa kanisa. Nitaitumikia kanisa na waumini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa, nikihakikisha natenda haki daima bila upendeleo. Nitashauri irakia kwa uadilifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima na kwa maslahi ya kanisa. Naapa katika utumishi wangu kama kiongozi katika kanisa, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwa mcha Mungu na mtu wa sala na ibada, ili nipate kuwa chumvi, chachu, mwanga na kioo kwa jamii ninayoiongoza. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Parokia ya Mavurunza kwa nafasi ya katibu. Nitalinda, kutetea na kuishi imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume kama nilivyokiri na kuungama wakati wa ubatizo wangu na kipaimara. Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Halmashauri Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mwaminifu kwa kanisa na uongozi hierarkia wa kanisa. Nitalitumikia kanisa na waumini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa, nikihakikisha natenda haki daima bila upendeleo. Nitashauri hierarkia kwa uadilifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima na kwa maslahi ya kanisa. Na hapa katika utumishi wangu kama kiongozi katika kanisa, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwa mcha Mungu na mtu wa sala na ibada, ili nipate kuwa chumvi, chachu, mwanga na kioo kwa jamii ninayoiongoza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Happy Stanley Maenja naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya katibu msaidizi katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza. Nitalinda, kutetea na kuishi imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume kama nilivyokiri na kuiungama wakati wa ubatizo wangu na kipaimara. Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Halmashauri ya Walei Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mwaminifu kwa kanisa na uongozi hierarkia wa kanisa. Nitalitumikia kanisa na waumini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa, nikihakikisha natenda haki daima bila upendeleo. Nitashauri hierarkia kwa uadilifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima kwa maslahi ya kanisa. Na hapa katika utumishi wangu kama kiongozi katika kanisa, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwa mcha Mungu na mtu wa sala na ibada, ili nipate kweli kuwa chumvi, chachu, mwanga na kioo kwa jamii ninayoiongoza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Martian Philip Gobero naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya mtunza hazina katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, nitalinda, kutetea na kuishi imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume kama nilivyokiri na kuiungama wakati wa ubatizo wangu na kipaimara. Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Halmashauri ya Walei Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mwaminifu kwa kanisa na uongozi hierarkia wa kanisa. Nitalitumikia kanisa na waamini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa, nikihakikisha natenda haki daima bila upendeleo. Nitashauri hierarkia kwa uadilifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima na kwa maslahi ya kanisa. Na hapa katika utumishi wangu kama kiongozi katika kanisa, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwa mcha Mungu na mtu wa sala na ibada, ili nipate kweli kuwa chumvi, chachu, mwanga na kioo kwa jamii ninayoiongoza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.